Waumini wa kanisa la Kimbanguisti mjini Goma waliingia mitaani jana Alhamisi wakicheza muziki na kuimba kusherehekea siku ya Kimbangu baada ya rais wa Kongo kutangaza kuwa ni sikukuu rasmi ya kumbukumbu kwa mapambano ya Simon Kimbangu. Akizaliwa mwishoni mwa karne ya 19 wakati Kongo bado ilikuwa koloni la Ubelgiji, kiongozi huyo wa Kibaptisti alipongezwa kwa uwezo wake wa maajabu kuwatibu wagonjwa na kufundisha masomo ya Biblia. Aprili mwaka 1921 alizindua harakati ambazo baadaye zilipelekea kuzaliwa kwa kanisa lake. Mahubiri yake yalijumuisha ujumbe wa ukombozi ambao ulileta mitazamo kwa utawala wa mamlaka ya Belgiji. Baadaye alikamatwa na kuhukumiwa kifo. Hukumu yake baadaye ilibadilishwa, lakini alikaa gerezani kwa kifungo cha maisha. Kimbanguisti inafikiriwa kuwa moja ya makanisa makubwa zaidi barani Africa yenye wafuasi sio tu nchini Kongo lakini katika nchi nyingine za Kiafrika. Rais wa China Xi Jinping alikuwa na mkutano usio rasmi leo Ijumaa na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron katika mji wa kusini mwa China wa Guangzhou. Katika bustani ya aina yake nchini China kwenye makazi ya gavana wa Guangdong, Xi alipongeza Guangdong kwa jukumu lake la ustawi na kusema kwamba viwanda vinavyoinukia na teknolojia ya hali ya juu vitaboresha eneo hilo. Macron alihitimisha ziara yake ya siku tatu nchini China kwa kuzungumzia suala la vita nchini Ukraine kwa viongozi wa China, na alieleza uungwaji mkono wa China kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao unataka kuheshimu utaifa wa kila nchi. Meli ya Geo Barents inayoendeshwa na kundi la madaktari wasio na mipaka maarufu kama MSF Ijumaa iliwashusha wahamiaji wapatao 339 katika bahari ya Brindisi waliowaokoa baada ya operesheni iliyofanywa Jumanne katika maji ya kimataifa karibu na Malta. Wakijibu wito wa kuomba msaada uliotumwa kwa simu, meli ya uokoaji ilifika kwenye boti ya mbao ambayo ilikuwa na wahamiaji, na kwa mujibu wa ripoti yao, baada ya operesheni ya saa 11 waliweza kuwaokoa jumla ya watu 440 wakiwemo wanawake 8 na watoto 30. Shirika la Afya Duniani WHO linasherehekea miaka 75 tangu kuanzishwa kwake hapo Aprili 7. Umoja wa Mataifa umeidhinisha kuundwa kwa taasisi ya kimataifa ya afya mwaka wa 1945 na Aprili 7 mwaka 1948 WHO iliundwa. Mkutano wa kwanza wa Baraza Kuu la WHO ulifanyika Julai 24 mwaka huo. Tangu wakati huo, shirika hilo la Umoja wa Mataifa imekuwa na jukumu kuu katika mafanikio kadhaa ya afya ya umma ikiwemo kutokomeza ndui na maendeleo ya chanjo ya Ebola. Hivi karibuni WHO ilikuwa ni mhusika mkuu katika mpango maalum wa upatikanaji wa chanjo ya COVID-19 ya COVAX ambao uliwapa nchi zenye kipato cha kati fursa ya chanjo ya korona na upimaji. Maadhimisho ya kuundwa kwa WHO yanasherehekewa kila mwaka kama siku ya afya duniani.